Kuelekea maonyesho ya wiki ya utafiti na ubunifu kwa manufaa ya jamii ngazi ya idara, mkurugenzi wa taasisi ya tathmini rasilimali IRA Dr. Joel Norbert amesema kuwa rasmi kesho wiki ya tafiti na ubunifu inaanza kwa watafiti kuonyesha tafiti zao.
Kwenye Research Week ni leo, ni siku ya kwanza ya Research Week officially inaanza siku ya kesho. Tunaita ni Research and Innovation Week au ni wiki ya utafiti na ubunifu kwa manufaa ya kijamii. Kwa ni wiki ambayo tunafanya kila mwaka na tumeanza kwa takriban zaidi ya miaka 5 sasa, zaidi ya miaka 5 nadhani. Na nia yake haswa ni kujaribu kuleta tafiti tunazofanya kwa jamii, kujaribu kuonyesha jamii au wadau mbalimbali tafiti ambazo tunazifanya. Na kwa nini tunataka kuleta kwa wadau? Kwa sababu kama tunavyosema, hata theme yetu inavyosema, tafiti zetu na ubunifu ni kwa manufaa ya kijamii. Kwa hiyo tunataka kujua kama ina matatizo ya kijamii, tunaweza kusolve matatizo ya kijamii kivipi, na tuweze kushirikiana nao, tuweze kujua, waweze kujua pia wao nini tunakifanya. Na research zetu pia zinakuwa zinaongozwa na kuna chuo kinaitwa Vision 2061, University of Dar es Salaam Vision 2061, ambayo ina vitu vingi. Kwa ujumla wake ni kwamba inasema university itakuwa ni center au ni center inayoongoza kwa upande wa intellectual wealth. Maana yake ni hazina yote. Unapoongelea intellectual wealth, maana yake unaangalia kuna mambo ya utafiti, mambo ya ubunifu yako humo ndani, na mambo ya capacity building ambayo ni kufundisha na kila kitu, na pamoja na consultancy ambayo tunaita ni kuifikia jamii kwa habari ya
Kwa upande mwingine, Dr. Joel Norbert amesema kuwa utafiti utakuwa na tija pale utakapowafikia walengwa na si kubaki katika makabrasha.
zile research zibaki kwenye shelf, yani kwamba tumefanya tafiti, mwanafunzi amemaliza shule, alafu ule utafiti wake unabaki kwenye makabati yetu huko. Na kitu kikubwa ambacho na tunaweza kuimprove zaidi ni kwamba baada tuitoe ile research kutoka kwenye shelf zetu tupeleke kwa wananchi. Kwa upande wa research, kila mtu kweli anafanya research, na kwa sababu wanafunzi wanapo graduate, tunapoona kila mwaka wanafunzi wana graduate, maana yake kuna research inafanyika. Lakini kitu kinachopungua ni ina impact gani kwa society, kwamba imeleta mabadiliko gani tofauti kwa wananchi.
Aidha, Dr. Noah Makura Pauline amewataka wananchi wengi kujitokeza katika maonyesho hayo ya utafiti na ubunifu.
Kufika kwenye maonyesho yetu. Maonyesho yetu kama alivyosema mkurugenzi yanaanza kesho, na tutakuwa na uwasilishaji kama symposium kuanzia asubuhi mpaka saa 7. Baadaye tutaanza kuonyesha tafiti mbalimbali ambazo tumeziandaa na ubunifu mbalimbali. Na nichukue nafasi hii pia kualika Watanzania kupitia kwenu waandishi wa habari ili waweze kufika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuanzia kesho. Kutakuwa na maonyesho kwenye idara mbalimbali za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hapa kwetu taasisi ya kutathmini rasilimali, lakini na idara zote ambazo zipo hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Lakini je, watafiti wamejiandaje na tafiti zao walizozifanya? Dr. Victoria Moshi, Louis Cassian, Howard Abel pamoja na Amani Lweyendela, kila mmoja amegusia kuhusiana na utafiti wake alioufanya.
Pekee sana kwa maana unamfikia mwananchi moja kwa moja. Tunafanya kazi katika vijiji viwili. Tuna kijiji cha Naitolia kipo wilaya ya Monduli kaskazini, lakini pia tuna kijiji cha Milola ambapo kiko Lindi kusini mwa Tanzania. Kwa hiyo huko tumekuwa tukifanya kazi za maendeleo, kuleta kuwashirikisha, ni mradi wa ushirikiano. Kwa hiyo tunawashirikisha wananchi kubadilisha mtazamo na kuona kwamba wanaweza kuleta maendeleo yao wao wenyewe katika sekta mbalimbali za afya, maji, elimu, mambo ya wanyamapori na vitu kama hivyo.
Utafiti wangu nimeufanyia kwenye zao la viazi mviringo kama nilivyosema, nimefanyia katika nyanda za juu kusini kwenye mkoa wa Mbeya katika wilaya ya Rungwe. Zaidi nimefanyia utafiti kwenye uwanda wa Uporoto. Uporoto ambao ni eneo ambalo linafahamika kuwa ni eneo maarufu sana kwenye zao la viazi mviringo. Kwa hiyo katika eneo langu la utafiti nimefanya kuangalia jinsi gani wakulima wa Uporoto, eneo linalotumika kuzalisha viazi, wanatumia mbinu gani ili kuweza kurutubisha udongo kwa nia ya kuongeza mavuno ya viazi mviringo.
Jua mabadiliko ya tabia nchi yana madhara mengi sana. Moja ya chanzo cha mabadiliko ya tabia nchi ni asilia, mzunguko wa dunia, tetemeko la ardhi ambayo inachangia kwa asilimia 25. Asilimia 75 kwa ajili ya shughuli za kibinadamu. Hii imegawanyika kwa sehemu mbili. Kwa sehemu kubwa ni kwa ajili ya matumizi ya nishati pamoja na matumizi ya ardhi. Katika shughuli hizi, sehemu kubwa ni shughuli za kibiashara. Kama ni shughuli za kibiashara, kuna impact kwenye kodi.
Utafiti wangu unaangalia jinsi ya kuingiza masuala ya mabadiliko ya tabia ya nchi kwenye mipango ya muda mrefu ya maendeleo ya jamii. Kama alivyowakilisha aliyetoka kuwakilisha, mabadiliko ya tabia ya nchi ni swala ambalo tunalitilia mkazo sana huku kwetu. Kwenye nchi zetu zinazoendelea hizi kama Tanzania, mchango wetu kwa sasa ni mdogo sana, lakini kulingana tutakavyojipanga na mipango yetu ya maendeleo ya jamii, mchango wetu unaelekea kuwa mkubwa huko mbeleni.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.